Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo popote mahali ulipo, unapotufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii. Tumekuja tena tuzungumze na wewe neno la Mungu mahali popote ulipo. Neno la Mungu linatusaidia sana kwenye maisha yetu. Neno la Mungu linatupatia nguvu ya kuendelea mahali tunapokuwa tumechoka. Na ujumbe wangu wa leo unasema makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Ninatamani utambue kwamba Mungu anayo makusudi kwa wewe. Yaani wewe upo kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Unaishi kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Yaani kuna kusudi la Mungu ameliweka ndani yako ambalo Mungu ameruhusu wewe uje litimie kwenye maisha yako ukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa natamani ujue kwamba wewe unayeishi au wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, wewe ni mpango kamili wa Mungu kuwepo, na unaishi kwa sababu ya mpango wa Mungu kuwepo. Na asingelikuwa Mungu, wewe usingelikuwepo, lakini upo kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Lakini ninaposema kwamba makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika, ninamaanisha kwamba wapo watu ambao wanaweza kujaribu kuyazima makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini nataka nikwambie, ulitumaini neno la Mungu na kulitegemea neno la Mungu, na yale Mungu aliyoyakusudia kwenye maisha yako lazima yatatimia kwa jina la Yesu. Tufuatane pamoja na mimi kwenye neno la Mungu sasa, kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 42, kitabu cha Ayubu 42, na Ayubu 42 na mstari wa kwanza na wa pili. Naomba unifuatilie kwa makini sana, kwa sababu leo kutakuwa na uvuvio wa nguvu za Mungu nyingi kukugusa kwenye hili neno, na wewe ukapiga hatua nyingine pale ambapo upo. Biblia inasema hivi: ndipo Ayubu akamjibu Bwana. Hii ni Ayubu 42 mstari wa kwanza na wa pili, anasema ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Huyu ni Ayubu anamjibu Bwana, anamwambia Bwana ya kwamba ninajua ya kwamba wewe ni Bwana unayeweza mambo yote, yaani wewe ni Mungu unayeweza mambo yote, lakini bii yake ni kwamba na makusudi unayokuwa umeyakusudia Mungu hayawezi kuzuilika. Haya ni mambo mawili ambayo Ayubu anayazungumzia. Cha kwanza, ametambua kwamba Mungu anaweza mambo yote. Unaponisikiliza mahali popote ulipo, hebu utambue kama ambavyo Ayubu ametambua kwamba cha kwanza anatambua kwamba Mungu anaweza mambo yote. Pengine kuna magumu kwenye maisha yako na kuna mambo unafikiri hayawezekani kwenye maisha yako, bado haujamshirikisha Mungu. Lakini utakapotambua kwamba Mungu anaweza mambo yote, hautakubali kushindwa kwenye maisha yako. Pengine unakwama kwenye masuala ya kiuchumi ya maisha yako na umekata tamaa, lakini nataka nikwambie, amini ya kwamba kama Ayubu, huyu Ayubu tunayemzungumza hapa kwenye Biblia ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana, alafu akapoteza kila kitu kwenye maisha yake, lakini bado majibu anayomwambia Mungu anasema, mimi najua kwamba Mungu unaweza mambo yote, na ya kwamba makusudi unayoyakusudia wewe hayawezi kuzuilika. Ijapokuwa alikuwa amepoteza kila kitu, kila alichokuwa nacho alipoteza, lakini aliamini katika Mungu upo uwezekano wa kuchanua upya, upo uwezekano wa kuanza upya na akafanikiwa upya tena. Najua ya kuwa unaweza mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Popote ulipo unanifuatilia, tambua kwamba mpango wa Mungu na mkakati wa Mungu juu ya maisha yako hakuna mtu anayeweza kuuzuia, endapo maisha yako yatakuwa ni maisha ya kumshirikisha huyu Mungu.
Unajua, sisi kama wanadamu huwa tunawaza mambo mengi sana, na kwenye maisha tunaoishi tunakuwa na mipango. Hapo ulipo unaponisikiliza, pengine una mipango ya kuhusu kesho, una mipango kuhusiana na mwezi ujao, una mipango kuhusiana na mwaka ujao, na pengine umeshaanza kuandaa mikakati mbalimbali ya kufanya kuhusiana na 2026. Tayari umeshavuka kutoka ulipo sasa hivi, unawaza 2026 ufanye nini. Lakini nataka nikwambie jambo moja. Wakati wewe unapanga, ila Mungu anayo makusudi kukuhusu wewe. Ni vizuri ujue usalama wa kesho, ingawa wewe unapanga, usalama wa kesho uko kwenye mikono ya Mungu. Kwa ni vizuri kwa kuwa wewe unapanga kuhusu kesho, ila haujui kama kesho utafika au hautafika. Hivyo ni vema kumshirikisha Mungu kwenye mambo yako na mipango yako, ambaye yeye anajua kuhusiana na kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anayejua kuhusiana na kesho, na Mungu alikuleta duniani kwa makusudi. Yeye ana makusudi yake juu ya wewe, na hayo makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Ingawa nimekwambia hapo mwanzo kwamba wapo watu na wapo wanadamu ambao wanajaribu kupinga makusudi ya Mungu yasitimie, lakini nataka nikwambie, Ayubu anasema makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Wewe ni mpango wa Mungu kuwepo. Wewe ni makusudi ya Mungu uwepo. Wewe ni makusudi ya Mungu ufanikiwe. Ingawa wapo ambao wanaweza kusimama na kupinga usifanikiwe, ila hawawezi kuzuia kusudi la Mungu. Wanaweza kaibuka wakawa na vikwazo kukuzuia, watakuchelewesha, lakini kusudi la Mungu unayemwamini Mungu, unayemshirikisha mambo yako, lile kusudi la Mungu aliwezi kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Ayubu ameweka wazi. Ninapenda sana hili andiko na huu mstari ambao Ayubu anasema kwamba najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Ni mambo yote, sio mambo mawili, mambo matatu. Lolote unaloanza kulifanya kwenye maisha yako, lakini ukamshirikisha Mungu wa mbinguni, uwe unatambua Mungu anaweza kufanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kufanya mambo yote. Kwa hiyo tumejifunza hivyo kwamba watu wanaishi kwa sababu ya makusudi ya Mungu, na Mungu ameweka jambo lake ndani ya watu, akitaka watu hao waje kulitimiza hapa duniani hilo kusudi ambalo Mungu anakuwa ameliweka ndani yao. Lakini hebu jaribu kuona kwenye kitabu hiki cha Zaburi. Jaribu kuona kwenye kitabu hiki cha Zaburi, kitabu cha Zaburi ya 33. Zaburi ya 33. Zaburi ya 33 na ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Unaona, nimesema makusudi ya Mungu hayawezi kufanyeje? Hayawezi kuzuilika. Lakini hapa anasema Bwana uyabatilisha mashauri ambayo watu wanakuwa wanashauriana wakiwa na makusudi mabaya, ambayo hayo makusudi ya watu yenyewe anasema yanaweza kutanguka, ila kusudi la Mungu haliwezi kutanguka. Ila yale makusudi ambayo watu wanakuwa wamekusudia, watu wana makusudi mabaya ndani ya mioyo yao. Mtu anaweza kuwa na makusudi mabaya ndani ya moyo wake kukuhusu, lakini unaweza kukutana naye ukakuta ana furaha kabisa na wewe. Unaweza kukutana naye ukakuta anacheka, anatabasamu, lakini ndani ya moyo wake ana makusudi mabaya. Mungu anasema hapa kwamba Bwana anayabatilisha mashauri ambayo tena anasema mashauri ya watu ambao watu wanashauriana kwa ajili ya kukuangusha, wasijue wewe kuwepo ni kusudi la Mungu, wasijue pengine unachokifanya ni kusudi la Mungu ufanye, Lakini wao wanasimama pengine kwa wivu, pengine kwa chuki, pengine kwa fitina, pengine kwa usuda, pengine kwa kijicho kibaya walichonacho, wakataka kupindisha kusudi la Mungu kwa makusudi yao. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Hakuna anayeweza kulizuia Mungu akikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo hapo anaposema Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu, anayatangua waliokusudia watu. Ina maana kama Mungu atakuwa anatangua makusudi ya watu, lazima makusudi hayo yatakuwa ni mabaya. Ngoja nikupe mfano wa kwenye Biblia kabisa. Mfano huu wa kwenye Biblia, maandiko yanasema Mungu alipomuumba mwanadamu akampa agizo, akasema zaeni mkaongezeke, muijaze nchi. Hayo ndiyo yalikuwa makusudi ya Mungu. Wanadamu wakija duniani wazae, waongezeke, waijaze nchi. Hayo ndio yalikuwa makusudi ya Mungu. Sasa utaona kwenye Mwanzo sura ya 11, hebu ngoja niisome, nitarudi hapa kwenye kitabu cha Zaburi. Ile Mwanzo sura ya 11, Mwanzo 11 mstari wa kwanza anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Haya ni makusudi ya watu. Makusudi ya Mungu kule mwanzo, amemuumba mwanadamu azae na kuongezeka na kuijaza nchi. Makusudi ya wanadamu hao wamekaa wanashauriana, tujijengee mnara tukae hapa hapa, tusitawanyike katika uso wa nchi. Wakati kusudi la Mungu watu wazaliane, watawanyike kwenye uso wa nchi, wazae, waijaze nchi. Lakini wanatokea wanadamu ambao pengine Mungu angetegemea kwa kupitia hawa wanadamu nchi ijae. Hawa wanadamu wanaanza kujenga mji na kinara na kilele chake kifike mbinguni, wasitawanyike kwenye uso wa nchi. Sasa Biblia inasema hapa, anasema wakasema haya na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Mungu akaangalia hiki wanacho wanadamu wameshauriana wanachotaka kukifanya, hivi usiriasi wake ukoje? Mungu alipoangalia akaona, anasema kwamba Mungu mwenyewe anasema, tazama watu hawa, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanaanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kufanya. Kwamba umoja walionao na lugha yao ni moja, taifa lao ni moja, wanachokisema ni moja, hawawezi kuzuiliwa neno, ila kwa sababu kile ambacho wamekusudia kukifanya ni tofauti na kusudi la Mungu. Mungu akasema tushuke tuwachafulie usemi. Kwa walikuja kutawanyika pasipo wao kupenda, kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu wanadamu waenee katika nchi. Hawa wanadamu ambao Mungu anawategemea hawa, kwa kupitia hawa waenee katika nchi, wao hawataki kuondoka. Wanasema tukae hapa hapa, tusitawanyike, tubaki hapa hapa, tuwe na usemi mmoja hapa hapa. Sasa makusudi ya Mungu ni kwamba wanadamu waongezeke, waijaze nchi. Sasa hapa unaweza kuona mwenyewe kwamba kuna kusudi la Mungu juu ya wanadamu, alafu kuna kusudi la wanadamu juu ya wao wenyewe ambalo linaweza kuwa kinyume na Mungu. Kusudi la wanadamu litavunjika, kusudi la Mungu lisimame. Narudi pale kwenye kitabu cha Zaburi. Tunaendelea pale kwenye kitabu cha Zaburi. Ilikuwa ni Zaburi 33 na ule mstari wa 10, ambapo anasema Bwana uyabatilisha mashauri ya mataifa, ambayo mataifa wanashauriana, uyatangua makusudi ya watu. Mstari wa 11, shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi hadi vizazi. Unaona, yani makusudi ya watu na mashauri ya watu yanatanguliwa, yanavunjwa, ila shauri la Bwana Na makusudi ya Bwana, shauri la Bwana lasimama na kusudi la moyo wake. Ina maana ndani ya moyo Mungu anakuwa na makusudi, anakusudia. Wewe unaweza kuwepo hapo, lakini Mungu amekusudia kukubariki. Unaelewa? Na Mungu akikusudia kubariki, zile baraka zinaanza kuonekana juu yako. Baraka zinapoanza kuonekana juu yako, kuna watu wanaweza kuinuka wakaanza kuona kama unabarikiwa, kama unaanza kuongezeka, kama unaanza kufanikiwa, wakaanza kuwa na makusudi maovu ndani yao ili kuharibu mpango wa wewe kufanikiwa, wasijue kufanikiwa kwako ni kusudi la Mungu. Sasa wanapoingia kupingana na wewe, wasijue wanapingana na kusudi la Mungu lililopo ndani yako, ndipo makusudi yao yataanguka, kusudi la Mungu juu ya maisha yako litasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yangu leo kwamba Mungu ayasimamishe makusudi aliyokusudia juu yako. Kwa sababu Ayubu anatueleza wazi kwamba namba moja, Mungu anaweza kufanya mambo yote. Amini hivyo kwamba kwenye maisha yako, sijui unapita kwenye kipindi kigumu cha namna gani, sijui unapitia changamoto za namna gani, na sijui unapita kwenye changamoto ni kwenye biashara, ni kwenye kazi, ni kwenye familia. Amini Mungu anaweza kufanya mambo yote. Anaweza kubadilisha hali ulionayo ikaja hali nyingine sawa sawa na alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yake hayawezi kuzuilika. Mimi naamini hivyo, makusudi ya Mungu juu ya maisha yangu hayawezi kuzuilika. Ninaamini kwamba Mungu ni Mungu ambaye amenibariki. Lakini wewe unaweza kuinuka ukawa na maneno mengi juu yangu, hayatazuia mpango. Yaani huwezi kumshawishi Mungu kwa uongo wako akaacha kunibariki, kwa sababu Mungu anaujua ukweli. Na hiki ni kitu watu wengi wamejidanganya. Mtu anaweza akafanyaje ujue? Mtu anaweza akakuchonganisha wewe kwa watu ambapo unapatia baraka. Akazungumza uongo mahali ambapo wewe unajipatia riziki. Akazungumza uongo, akazungumza maneno mabaya ili wewe uonekane mbaya kwa watu. Lakini nataka nikwambie, mtu anaweza kufanya hivyo. Lakini je, wale wanadamu unaowadanganya ili wanione mimi mbaya, wale wanadamu ambao unawadanganya ili wamuone huyo mtu ni mbaya, ni kweli wanadamu wanaweza kudanganyika wakaniona mimi mbaya. Unafikiri unaweza ukamdanganya na Mungu akaniona mimi mbaya? Mungu anaujua ukweli. Kwa unaweza kuwadanganya wanadamu kwamba mimi ni mbaya, lakini Mungu anaujua ukweli kunihusu. Na kwa kuwa Mungu anaujua ukweli kunihusu, baraka zangu zitabaki pale pale, kwa sababu kusudi la Mungu linasimama na makusudi ya watu huwa yanavunjwa. Mungu akubariki sana popote unaponifuatilia, kwenye nchi yoyote unanifuatilia, baraka za Mungu zikufikie pale ulipo. Makusudi ya Mungu juu ya wewe kuwa kwenye taifa hilo, makusudi ya Mungu ya wewe kuwa kwenye biashara hiyo, kwenye kazi hiyo, au kuwa kwenye jambo unalolifanya yasimame. Na vita yote inayoinuka kwa watu kukuchukia, watu kukunenea mabaya, watu kuwa na hila na wewe, makusudi yao yavunjwe, waone kusudi la Mungu likichanua kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Ule kitabu kile cha, nisome kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 8 na ule mstari wa 10. Isaya 8:10. Ona Biblia inavyosema: fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Anasema wafanye mashauri wanavyojua. Elewa kusudi la Mungu kwamba wewe haupo duniani kwa bahati mbaya. Yaani si kwamba wengine wamezaliwa kwa mpango wa Mungu alafu wengine wamejikuta bahati mbaya. Wewe haupo kwa bahati mbaya, wewe ni kusudi la Mungu kuwepo. Mpaka unaishi ni kusudi la Mungu. Na nataka ujue, ikiwa unaishi na una uhai hapa duniani, wewe una riziki yako duniani. Ambaye hana riziki hapa duniani ni ambaye amekufa. Wewe ukiwa uhai ni mpango wa Mungu kuwa hai na una chakula chako cha kila siku. Biblia inasema utupe riziki yetu, utupe mkate wetu, chakula chetu cha kila siku. Kwa wewe una chakula chako cha kila siku. Kila siku una riziki yako. Lakini wapo watu ambao wabaya wanaila mioyoni mwao, Wanataka kupinga kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako halitaharibiwa, wala hakuna wa kulivunja kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuzuia kusudi la Mungu. Kwa hiyo fanyeni mashauri, anasema fanyeni shauri pamoja, litabatilika. Semeni neno, lakini alitasimama, maana Mungu yuko pamoja nasi. Kwa kitu unachotakiwa kuhakikisha, Mungu yuko pamoja na wewe. Kitu ambacho unatakiwa kupambana nacho ni wewe kuwa na Mungu. Kama Mungu yuko pamoja, wataongea maneno, watazungumza vyovyote wanavyojua, lakini kusudi la Mungu kwenye maisha yako litasimama na mashauri yao hayatasimama. Ndivyo Biblia inavyosema. Nataka ujue ukweli huu kwamba tunapokuwa tunaishi, unaweza kukutana na watu ambao ndani ya mioyo yao wana makusudi yao mabaya kukuhusu, na hauwezi kuwajua kwa sababu watu hawa ndio ambao wanaweza kuwa marafiki wa karibu. Watu hawa ndio ambao wanaweza kuonekana kwa jinsi ya kawaida ni kama wanakupa msaada wa karibu, lakini mioyo yao imebeba visu kwa ajili yako. Mioyo yao imebeba mapanga kwa ajili yako. Mioyo yao inatamani ungekufa lini. Mioyo yao inatamani ungeanguka lini. Lakini huwezi kuwajua kwa sababu nyuso zao zinaonyesha tabasamu, lakini mioyo yao imebeba mapanga. Kile kitabu cha Mithali, Mithali 19, kitabu cha Mithali 19, kitabu cha Mithali 19 mstari wa 21, Mithali 19:21. Biblia inasema hivi: mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Naweza kusema hivi, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini kusudi la Mungu ndio litakalosimama. Yaani ndani ya mioyo ya watu kuna hila nyingi, na jambo likiwa ndani ya moyo wa mtu huwezi kutambua. Mtu unaweza kukaa naye hapo, mnacheka, mnafanya nini, lakini usiku huo anakuja kukumaliza. Mnacheka, mnafanya nini, kumbe ameshakualikia watu wengine kuja kukukamata, kuja kukuvamia usiku. Lakini mlikuwa wote mchana na hukutambua jambo ambalo liko ndani ya moyo wake. Kwa anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, mna hila. Sasa hila ni uovu ambao uko ndani ya mtu. Ni uovu ambao mtu anaweza kuwa anakupigia mahesabu bila wewe kujua. Anasema mna hila nyingi, lakini pamoja na kwamba wanadamu wamejaa hila kwenye mioyo yao, kusudi la Mungu ndio litakalosimama. Ila ile haitasimama. Ninakuombea popote ulipo, watu wenye hila juu ya wewe, wenye hila juu ya biashara yako, wenye hila juu ya kazi yako, wenye hila juu ya nyumba yako, wenye hila juu ya watoto wako, kusudi lao lisifanikiwe, lakini mpango wa Mungu wawe kuongezeka, mpango wa Mungu wawe kufanikiwa, usimame. Ninakuombea leo kabisa ya kwamba neema ya Mungu ikusaidie kusudi lake lisimame kwenye maisha yako. Hata kama unaona kuna misukosuko, unaletewa misukosuko kwa sababu wameshajua, watu wameshaona kwa namna unavyokwenda utafika mbali, kwa namna unavyopambana utafika mbali. Sasa wanainua hila, wanainua hila ndani ya mioyo yao, wanakuwa na makusudi mabaya juu yako ndani ya mioyo yao, lakini hawawezi kuzuia mpango wa Mungu. Watafanya hivyo, lakini mpango wa Mungu utabaki kuwa mpango wa Mungu. Huwezi kupingana Mungu. Nimesema hivi, Mungu ananijua na Mungu anakujua kuliko watu wanavyokujua. Na kwa kuwa Mungu anakujua, watu wanaweza kukunenea mabaya kwa watu wengine, lakini hawawezi kukunenea mabaya kwa Mungu. Yaani huwezi kumdanganya Mungu kuhusu mtu mwingine kwa sababu Mungu anamjua mtu. Huwezi kuiziba riziki ya mtu kwa Mungu kwa sababu Mungu anamjua huyo mtu. Ni rahisi kumwambia huyu mtu unayemwona hapo ni mwizi, ni tapeli. Hata kama sio tapeli, watu wakakuamini, lakini ni ngumu kumwambia Mungu kwamba huyu ni mwizi. Mungu anamjua mwizi na Mungu anamjua mtu wa kweli. Kwa wadanganye watu kunihusu mimi, wadanganye watu, ila mimi nitakaa na Mungu ambaye analijua kusudi na mimi, na Mungu ataufunua ukweli kunihusu mimi kwa watu hao hao unaowadanganya.
Ninakuombea. Sijui unapita kwenye changamoto gani, lakini kipindi hiki cha Sauti ya Ukombozi kwenye studio ya Freedom ni kipindi ambacho kinakwenda kufungua ufahamu wako. Ni kipindi ambacho kinakwenda kufungua maisha yako. Ni kipindi ambacho Mungu ameruhusu kiwepo. Kuna watu wanapita kwenye changamoto nyingi, na hivi ninavyozungumza kuna watu wameshakata tamaa. Umekata tamaa kwenye biashara kwa sababu watu wamekupiga vita. Umekata tamaa kuendelea kwenye ndoa kwa sababu watu wamekupiga vita. Umekata tamaa kuendelea kwenye huduma kwa sababu watu wamekupiga vita. Usikate tamaa, kwa sababu kusudi la Mungu juu ya maisha yako haliwezi kuzuilika. Mungu amewahi kuwa na makusudi na vijana watatu kwenye Biblia. Wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Ambapo Biblia inasema hawa watu iliandaliwa sanamu ili sanamu hiyo iabudiwe, na wao walikuwa wanamwabudu Mungu. Lakini ona kilichotokea wakati mfalme ameagiza kwamba watu wote watakaposikia sauti ya panda, sauti ya zanturi, sauti ya zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu ni lazima. Na mtu yoyote ambaye hataanguka kwenye hiyo sanamu atakwenda atupwe kwenye tanuri linalowaka moto. Shadrach, Meshach na Abednego wakasema wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Unajua kuna wakati unapita kwenye changamoto mpaka unaacha kumwabudu Mungu, unawaangukia wanadamu. Kuna wakati unajikuta umekuwa mtumwa wa wanadamu. Yaani unaacha kumtukuza Mungu, unatukuza wanadamu kwa sababu ya shida ulizonazo. Usitukuze wanadamu. Usiwape wanadamu nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Wanadamu wanatakiwa kubaki wanadamu. Hata wangekuwa na uwezo wa namna gani, wanatakiwa kubaki kuwa wanadamu. Wasichukue nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Shadrach, Meshach na Abednego walikataa. Wakasema hatuwezi kuanguka, wa kumwangukia ni Mungu tu. Akasema mnakataa. Wakawashtaki kwamba hao watu wamegoma. Mfalme, watu hao ni unawapenda, lakini wamegoma kumwabudu Mungu wako. Walipowaleta, mfalme akasema nyinyi watu nawapenda sana, wala hakuna shida hata kama mkuabudu jana. Kesho mkisikia tena sauti ya panda, ya zanturi, zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuiabudu sanamu niliyoisimamisha ni lazima. Wakasema mfalme, hatuna haja ya kukujibu, sisi hapa hatuwezi kuiangukia sanamu, tunamwabudu Mungu aliye hai. Kama Mungu tunayemwabudu atatuokoa sisi na huo moto, atatuokoa na mikono yako. Yaani macho makavu wamekataa. Lakini leo unakuta mtu alikuwa anamcha Mungu vizuri, amekuwa hana hela. Unakuta ni kwenye maofisi humu mtu anakwenda kuomba ajira, ni binti. Bosi anamwambia mpaka utoe rushwa ya ngono, anaanguka mara moja. Wanapata ajira humo. Unaona watu wengine wanatembea na mabosi maofisini. Hiyo yote ni kuanguka, kwa sababu nisipomkubalia nitakosa kazi. Huko ni kuanguka. Ni bora ukose kazi, ni bora ukose chochote, ila usiangukie. Usimpe mwanadamu nafasi ya Mungu. Usishuke kwenye kiwango cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa jamaa walikataa, na walikataa wakiwa na imani. Sio kwamba Mungu alisema nendeni mkatae mimi nitawaokoa. Wao waliamini tu kwamba sisi tunamwabudu Mungu, kufa tuko tayari, kama atatuokoa hamna shida. Lakini Mungu akaenda pamoja na wao kwenye moto. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Na yule aliyekuwa amewaingiza kwenye tanuri ndiye aliyekuja kuwatoa. Kwa sababu baada ya kutupwa kwenye tanuri la moto, Biblia inasema ule moto ulikuwa mkali ukawaua waliokuwa wamewashika. Moto ukawarudia waliowatengenezea moto. Yaani unapomwabudu Mungu, wanaokutengenezea mabaya, mabaya yanaweza kuwarudia na yakawaangamiza, alafu wewe ukabaki umesimama. Yaani mabaya waliowatengeneza kukuhusu wewe, kwa sababu wewe uko kwa sababu ya kusudi la Mungu, mabaya yakawarudia wao na yakawaangamiza, alafu wewe ukabaki uko imara. Kwa sababu Biblia inasema mfalme akasema kwa kuwa wana kiburi, ongeza moto mara saba uwake. Moto kawaka mara saba. Wakachukuliwa mabaunsa wa kuwabeba, wakawafunga miguu na mikono, wakawapeleka pale. Walipoarusha, Biblia inasema lile tanuru la moto likatoa ulimi. Ule ulimi ukawatafuna wale jamaa waliokuwa wamewashika. Alafu wale walioingia motoni, moto ule ulichokifanya ukakata tu kamba za kwenye miguu, ukakata kamba za kwenye mikono. Alafu jamaa wakawa wanaendelea kutembea kwenye moto, wanasifu Mungu.
Alafu yule bwana mfalme mwenyewe akaja kuchungulia kwenye ile tanuri. Alipochungulia akuwaona watatu, akaona kuna wanne kwenye tanuri. Akaanza kuwaita wale watumwa wake wengine, anasema jamani, njoeni, kwani tulitupa kwenye tanuri la moto watu wangapi? Sasa hayo ni maswali gani? Akati tunajua tulitupa watatu, unauliza maswali gani? Sasa mimi nimechanganyika kwa sababu naona wako wanne, wameongezeka, wamekuwa wanne, na huyo wanne ni mfano wa miungu. Yeye mwenyewe akasema, enyi Shadraki, Meshaki na Abednego, hebu tokeni humo. Wakatoka kwenye moto. Moto uliowaua wengine, moto huu ulikuwa rafiki na wale watu ambao walikuwa wako tayari kutembea na Mungu. Sijui ni moto wa aina gani unatengenezewa kwenye maisha yako, lakini nataka nikwambie, Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Changamoto yoyote wanaokutengenezea, magumu yoyote wanaokutengenezea, amini Mungu, na huyo Mungu atakuwa pamoja na wewe kwenye hiyo changamoto, na watu watakuona unastawi katikati ya changamoto, watu watakuona unainuka katikati ya changamoto. Mungu akubariki popote ulipo unatufuatilia kwa kupitia vipindi hivi. Usikose kutufuatilia siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa tunakuwa tuko mahali hapa. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe, na ninakuombea makusudi ya Mungu kwenye maisha yako yasimame. Namna yoyote watu wametegemea wewe uanguke, hautaanguka, utasimama ukimtumaini Mungu aliye hai. Ubarikiwe sana. Amen.